Mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mbele ya JKT Tanzania, Young Africans mbele ya KMC, wapo kileleni kwa sasa. Wao wanakwambia hawashuki ng'o. GB64, umewasikia wananchi
Nimewasikia hawashuki ng'oo, lakini ukimwona Yanga anaongoza basi Simba hajacheza.
wanasema hawashuki. Umeona Young Africans?
Simba hajacheza bado. Sababu wao wana mechi 4, wana point 10, sisi tuna mechi 3 point 9. Si umeelewa eh? Kwa hiyo bado sisi hatujacheza, sisi tuna mechi moja mkononi. Kwa hiyo tukishinda mechi yetu tunakuwa na point 12 kama kawaida. Tunakaa kileleni. Kwa hiyo tumempisha tu kwa muda. Katangulia kuomba mechi acheze ili apate kuongoza. Kwa hiyo ukimwona anaongoza, ujue si bado hatujacheza.
Mna imani mnakwenda kukaa kileleni GB?
Msimu huu kama tukilingana mechi na timu zote, Simba ni timu ambayo itakaa kileleni milele daima msimu huu. Hatuwezi kupoteza mechi msimu huu.
Kabisa. Mmejipanga GB64 katika hili?
Sio kujipanga tu mipango, ila aina ya timu tuliokuwa nayo. Sawa, aina ya timu tuliokuwa nayo, wewe mwenye shahidi, juzi uliona Simba ya mwaka huu ni tofauti na Simba zote. Simba ya mwaka huu una uwezo wa kufanya sabu 5. Mfano kama juzi imefanyika sabu 4. Si umeelewa? Yaani ile safu ya mbele yote imeondolewa, alafu ikawekwa mpya. Ikaenda katupa kitu. Umeelewa? Na ile tekniki ni mwalimu ameitumia hata mechi na Singizini kwao. Umeelewa? Walitolewa watu wanne wa juu wote, wakaingizwa wapya. Na ndo wale walioingia juzi, wakaenda wakatupa chuma tatu. Kwa hiyo Simba ina maana mwaka huu tuna kikosi kipana. Alafu kuna wachezaji mpaka sasa hivi hawajagusa pitch. Umeelewa? Na ni moto wa kuotea mbali. Kwa mfano kama yule Mleno wa Kiarabu, Mleno Mwarabu ule Mleno wa Kikenya. Sawa, Mohamed Bajaber. Mpaka sasa hivi bado anaendelea na mazoezi, hajagusa pitch. Lakini angalia Simba moto wake ndio ule. Hivi akija naye akianza kucheza mechi, hivi itakuwaje? Kwa hiyo Simba msimu huu tuna timu ya wachezaji 30 ambao wote wanaweza wakakupa kitu kile kile. Ndio uzuri wa Simba mwaka huu. Ukimwona mwalimu mpaka anamweka sabu Jincha Zawa, top scorer. Mpanzu Kibisawala anamweka benchi. Jonathan Sowah anaanzia benchi. Si umeelewa? Hii Simba nafikiri Simba Alassane Kante, Kura Ture. Yaya Tule anaanzia benchi.
Alassane Kante ni nani?
Yaya Tule. Ile ni Yaya Tule piwa kabisa kuanzia body, typing style, nani playing style, aina ya mipira anayopiga ile mirefu.
Wewe GB ni mtu wa football, kwa nini unamfananisha na Yaya Toure?
Yule ni Yaya Tule kutokana na nini? Kutokana na aina ya mpira anaocheza. Si umeelewa eh? Kwani Yaya Tule si mtu wa West Africa bwana? Alassane Kante kwani nao kwa wapi? Si West Africa huko huko. Ukienda kwenye mwili yule futi 6 na huyu futi ngapi? Futi 6. Hata body weight yake ukiangalia. Umeelewa? Wanafanana kabisa, weusi, yaani kila kitu. Si umeelewa? Hata aina ya mpira anaocheza, mipira mirefu anaopiga Yaya Tule. Ina tofauti gani na nani? Na Alassane Kante?
Ni ile ile.
Umeona ile mashine aliyopiga huku kana kumkuta Morris Abraham kule. Mita karibuni 70. Umeelewa? Sasa wachezaji hao nafikiri utawapata wapi? Lazima umfananishe na Yaya Tule. Huwezi kufananisha na wachezaji wa sasa hivi, hawana nguvu ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kile ni chuma.
Sawa, GB64 kumekuwa kuna kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi nyuma hatukupata kuzungumzia lile goli la Jonathan Sowah. Kelele nyingi kuhusiana na lile goli. Wengi wanasema ilikuwa ni offside. Najua wewe ni mtu wa football, umepata time ya kulirejea lile goli. Ni kweli ilikuwa ni offside, sio goli halali?
Lile kitaalam tunaita kile kilichofanyika pale, wale mabeki walifanya kitu kinachoitwa kitaalam deliberate save. Ukishafanya deliberate save, tafsiri yake ule mpira lazima utakuwa unafanya nini, ushaua offside tayari. Alafu uangalie ule mpira wakati unatoka offside inavunjika, wakati mpira unatoka kwenye mguu wa nani? Kwenye mguu wa Morris Abraham. Muangalie Jonathan Sowah alikuwa wapi wakati ule mpira unatoka kwenye mguu wa nani? Achana na wale kuugusa ule mpira. Ule mpira wakati unatoka kwenye miguu ya Morris Abraham. Delaying aloifanya ile ni delaying ya shule. Yaani ndio maana ukaambia ule Morris Abraham sio mchezaji wa kawaida. Yule ni Lamine Yamal wa Bongo. Yule ana hatari. Umeelewa? Ile delaying aloifanya, muangalie wakati ule mpira anaanza kuutoa kwenye mguu wake. Sowah alikuwa wapi? Sowah alikuwa mbele ya mabeki wa nini? Wa JKT Tanzania. Sema kilichofanyika pale, spidi aliondoka nayo yule Jonathan Sowah wakati ule mpira uko njiani. Baada ya wale wachezaji wawili kujigonga gonga, kuugusa, kutaka kuuzuia ule mpira, Si umeelewa? Wakati mpira ule ulikuwa na vipimo tayari. Ule mpira ukawa kama umechelewa kumfikia Jonathan Sowah, lakini tayari offside ilikuwa ishafanya nini? Ishavunjika. Kwa sababu wale wameugusa, na hata hivyo mpira ulikuwa ushatoka kwenye miguu, wakati uko kwenye miguu ya Morris Abraham, yule yuko mbele ya mabeki. Wakati mpira unatoka naye ndo anaingia kwa spidi. Kwa hiyo pale hakuna offside. Kwa hiyo yule spidi aliyotoka nayo alikuwa anajua ule mpira hautozuiwa na nani? Na wale mabeki. Kwa tafsiri yake angeenda nao. Lakini baada ya wale mabeki kufanya delaying, sawa, ya ule mpira, ndio ule mpira ukachelewa kufika kwa Jonathan Sowah. Kwa hiyo pale hakuna offside.
Kwa nini watu wanalalamika sasa?
Wanalalamika kwa sababu walichokitarajia sicho. Wao walitarajia Jonathan Sowah hatofikisha goli 3, ndio maneno yao. Kwa hiyo hivi anavyofunga.
Inauma.
Hapo Yanga wana bahati mbaya sana na namba 3. Unakumbuka kipindi kile cha Bernard Morrison, si alikuwa anavaa jezi namba 3. Alikuwa akifunga tu Bernard Morrison wanakumbushia kesi kasi. Sema huyu Jonathan Sowah kwa sababu sio wa kwao na hakuna kesi, ndo anabakia kulalamika, wanadai goli lile offside. Lakini tayari katika zile goli 3 alizosema ataisha nazo Jonathan Sowah, ameshafunga goli ngapi? Si umeelewa? Kwa hiyo kila mechi aliyocheza Jonathan Sowah, mechi moja hakucheza, Simba akacheza mechi 3. Moja Jonathan Sowah kuonekana kabisa, lakini mechi mbili alizocheza zote amefunga.
Huyu mwamba mechi moja wastani wake ni goli moja.
Ni goli moja. Hata msimu wa mwaka jana mechi 13 goli 13. Ndio maana nakwambia msimu akicheza mechi 20 unajua ana goli 20. Yaani yule ndio top scorer wa msimu huu.
Huyu twende kwa upande wa pili hapa, kijana Morris Abraham amekuwa ni mwiba sana kwa timu pinzani, mpaka kuna baadhi ya mashabiki wanafananisha na Lamine Yamal. Wewe ni mtu wa football, umemuonaje kijana?
Unajua yule mtoto mimi namjua tangu yuko mdogo. Kuna picha nitakuletea. Wakati mimi nacheza mpira kalikuwa kanatushangilia, kilikuwa kinakuja na babake. Babake Boban nimecheza naye.
Huyu Morris Abraham.
Babake yule tulikuwa tunamuita Boban. Yaani anafanana sana na Haruna Moshi huyo babake. Tumecheza naye. Sawa, wakati tuko Boban sio Boban huyu wa Simba.
Baba ni huyu.
Yeye tulikuwa tunamuita Boban kwa sababu aina ya mpira, yani staili yake, nywele zake, weusi wake anafanana sana na Boban. Kwa hiyo sisi Tabata kule tulikuwa tunachezea Tabata Future. Kwa hiyo na sisi Tabata Star. Kwa hiyo na sisi tukawa tunamuita Boban, ndio mwenye mtoto yule pale. Na nitakuletea picha wakati kipo kidogodogo tunacheza mpira, tumechukua kombe la mbuzi, Morris Abraham kimekaa naye kimepiga picha. Kipo utakiona, nitakuonyesha. Nitaipost hiyo picha huko. Umeelewa? Nitaipost hiyo picha. Kwa hiyo yule mtoto, yani tangu yuko mdogo mdogo mpaka anafikia hivi, anakuwa matured sasa hivi. Ni mtoto ambaye ninamfahamu vizuri, yuko vizuri. Umeelewa? Yuko vizuri hata yeye mwenyewe. Siku ukipata bahati kuonana naye mwambie unalikumbuka striker la mauaji Hega. Mimi nilikuwa najulikana kama jina la Hega kipindi hicho.
Wewe striker la mauaji.
Mimi nilikuwa na hatari. Mimi nilikuwa ukiniacha na mabeki wawili mimi naenda kufunga.
Jibi.
Sio ama striker wa sasa hivi mpaka kwenye sita ndo afunge. Mimi nilikuwa ukisikia kelele tu kuna mwamba mmoja anaitwa Msafiri Fija. Umeelewa? Ndo alikuwa namba 8 wangu. Huyu baba yake huyu Morris Abraham alikuwa namba 10 wangu.
Sasa tutarudi huko kwenye striker la mauaji.
Umeelewa?
Huyu kijana kumfananisha na Lamine Yamal ni sawa?
Ni sahihi. Kwa sababu Lamine Yamal yeye anapiga mguu wa kushoto, lakini anatokea wapi? Anapenda sana kukaa upande wa kulia. Na akishaupata mpira basi anapunguza, anaingia wapi? Anaingia ndani. Kwa playing style yake ni Lamine Yamal mtupu au Messi. Yaani hawana tofauti.
Huyu aliyemuona, jicho lililomuona Morris Abraham, unaambia nini? Jicho lililomuona.
Crescent Magoli, Mungu amweke kwa muda mrefu ndani ya Simba. Huyu mzee sio mchezo. Ndio ilikuwa kipindi chake cha kama akiwa kama mwenyekiti wa nini? Wa usajili. Alimchukua yule kabla ligi haijaisha msimu wa mwaka jana, hata usajili haujulikani unaanza lini. Tulimchukua tukawa tumekaa naye, anatembea na timu, anafanya mazoezi na timu. Miezi mitatu nyuma kabla ligi haijaisha, sema dirisha lilikuwa lishafungwa, ikabidi akae awe anafanya mazoezi na Simba. Sawa. Kwa hiyo alipoletewa kesi.
Tuendelee.
Umeona? Alivyoletewa yule mtoto, Mwalimu Fadlu Davids akasema huyu mtoto mimi namhitaji, mwacheni acheze na Simba mwakani tutafanya nini? Tutamsajili. Kwa hiyo kamati ya usajili ya mwaka jana ilitendea haki kwa yule mtoto.
Walimuona
Na yule mtoto mimi nilikuwa nawaambia katika sajili ambazo hamzimbi, ambazo mtakuja kuzimba baadaye, ni huu usajili wa nani? Wa Morris Abraham.
ulizungumza mapema
Nilizungumza mapema mno, yule mtoto anacheza mpira wa Ulaya. Kwanza akili yake, mimi niliongea naye sawa juzi hapo. Anakwambia mimi sina target ya kuchezea National, Mamelodi, si Wydad, mimi sitaki kucheza Afrika. Ningetaka kucheza Afrika nilipotoka Serbia ningerudi wapi? Lakini nimekuja Simba, najua Simba itani display Kurudi tena wapi? Ulaya. Sitaki tena Serbia, Sweden, Denmark. Nataka nikacheze mpira Spain, anataka akacheze mpira Ufaransa, anataka akacheze mpira Italy au Uingereza. Ndio target ya yule mtoto. Au Uturuki. Umeelewa bwana? Au Belgium. Ndio nchi tano anazihitaji. Kwa mimi namuona kabisa tutapata Samatta mwingine. Yaani huyu mtoto lazima mwakani tukimaliza salama tukafika nusu finali klabu bingwa, Morris Abraham tunamuuza vizuri tu.
Hivi Morris Abraham na kule Young Africans unamfananisha na nani?
No. Labda Morris Abraham naweza ukamfananisha labda na Pacome. Umeelewa eh? So by experience, wasinielewe vibaya. Experience Pacome, experience yake iko juu. Yaani typing yao jinsi za wewe wanavyojituma katika kuipambania timu. Yaani ile commitment, yule mtoto unamfananisha na Pacome. Mimi na uhakika kama atapewa nafasi Simba ya mechi za mfululizo, Morris Abraham ataiweka Simba kwenye mabega. Na siku kimona Morris Abraham amepewa nafasi akishapata experience, huku Mpanzu akawa Mpanzu wetu yule yule mwaka jana au wajuzi hapa, Simba itakuwa ishikiki. Alafu Kibu arudi 75% tu ya ule msimu wa mwaka jana kwenye shirikisho. Simba ishikiki kule mbele. Yaani siku mwalimu atakayosubutu akanipangia Mpanzu, akanipangia Kibu, akanipangia Morris Abraham kama namba 10. Yaani Mpanzu kushoto kulia anatokea nani? Anatokea Morris nani? Kibu Dennis. Alafu namba 10 mweke yule mtoto. Alafu liweke Jonathan Sowah pale. Mtu anapigwa 8.
Mtu anapigwa?
Simba hii 8 anafunga.
Umemsikia Crescentius Magori? Anakwambia hii Simba bado, yani wana ile ile bado. Wewe unakubaliana naye Crescentus?
Nakubaliana naye Simba bado. Yaani Simba hata 60% bado hatujafika.
Hivi.
Yaani timu hii ndio inajitafuta.
Sasa hilo sitakuwa bomu la nyuki leo juzi na
Nakwambia hili ni bomu hapo linakuja kumlipukia mtu kwenye tarehe fulani hivi ya mwezi wa 12 huu.
bomu linasukwa tu.
Oho, bomu hili linatengenezwa. Mwaka huu tunalipa kisasi. Msimu huu tunalipa kisasi. Wala usiwe na wasiwasi.
Wameanza lakini wanashinda 4-0 huko
Oho, nakwambia mwaka huu tunalipa kisasi. Wameanza na nani bwana wewe?
Shinda goli 4.
KMC.
Wamerudi.
KMC mechi 6 kashinda mechi moja, kapigwa zote zilizobaki. MC Kibonde ndio yuko chini huko. Sasa wewe yule akikutana na Simba yule pila alopigiwa JKT, KMC anafungwa goli ngapi? Hivi mtoe yule JKT mtie KMC pale anakula chuma ngapi? Si goli 8.
Mtoe JKT?
Mechi ya KMC na Yanga ilikuwa ngumu.
Haiko.
Mwanzoni watoto walikuwa wamekaza. Sijui wamelegezwa na nini kipindi cha pili, wamerudi wametepeta, ndio wanafungwa goli ngapi? Si umeelewa? Lakini ina maana fitness yao haiko vizuri. Wangekuwa na fitness ile ile walioanza nayo mpaka dakika ya 70 Yanga waeleweki. Ngoma 1-1.
Sasa Jimmy, umeiona Simba chini ya Pantev. Unaiona wapi kimataifa?
Kimataifa sisi nusu finali. Kuanzia nusu finali tunaitafuta finali. Msimu huu hatuna, yani msimu huu hatuna cha kupoteza. Msimu huu lazima tucheze finali klabu bingwa. Tushacheza shirikisho, sasa tunaitaka nusu finali na finali klabu bingwa. Pantev ni mwalimu ambaye kwanza ni mwalimu ambaye anajilipua, hana uoga. Umeona kikosi alichoanza nacho juzi. Alafu umeangalia amewanyotoa wote wanne, akaweka wengine. Kwanza timu yetu iko vizuri, alafu benchi la ufundi liko vizuri. Golini ndo sina hata wasiwasi, Yakubu yuko vizuri. Kamara majeruhi lakini Yakubu yuko vizuri, Abeli yuko vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na Simba. Kule nyuma yule Rushine Diruk, yani utafikiri labda amezaliwa Mbeya au kazaliwa kwa sehemu za milima milima. Ukimwangalia ni mweupe blazameni, unaweza ukasema hamna shughuli, lakini kaka yule afadhali ukutane na mtu mwenye ngozi nyeusi kuliko yule. Yule ni Karadi. Na sifa ya makaradi. Karadi unamjua? Katika viumbe vyenye roho mbaya South Africa ni makaradi. Ogopa usikutane na Karadi. Yaani afadhali ukakutana na Mzulu kuliko kukutana na Karadi.
Au ndio wale boys?
Karadi akitoa bunduki arudishi nyuma. Karadi ni mchanganyiko wa maboazi na nini na Mswahili. Wanamzaa mtoto ambaye tunaita half caste. Sasa kwa kule wanaitwa makaradi. Wanaongea lugha ya Kiafrikana. Kiafricans.
Hawana mchezo wale.
Hawana mchezo, wana roho mbaya wale hatari. Umeona yule mtoto shughuli yake. Yule kwenye slide ana slide, kwenye kukuletea miguu anakuletea miguu. Yaani unaweza kusema yani ni beki ambaye ukimwangalia kisura ni brother man, lakini uchezaji wake yani ni ngozi nyeusi tupu.
Sura upole lakini katili.
Kwa hiyo Simba ni timu ambayo imechanganya changanya, wazungu wapo, Waarabu wapo. Umeelewa bwana? Ni timu ambayo imeshiba. Alafu lile Alassane Kante pale. Yaani mwalimu aendelee hivi hivi. Kamara, Alassane Kante.
Nabi kama
Sasa mtu kama Kagoma anaenda benchi. Hebu fikiria. Wewe Simba aina gani? Wenzetu huku Balakonte kwa. Wewe unamjua alipo Balakonte?
yupo bwana Jimmy.
Si mchezaji ambaye alosajiliwa usajili wake umetikisa kacheza chess na engineer. Yuko wapi?
Tuliwaambia si hatukumtaka Balakonte, tumemtaka Kante, huko tumwatia chaka wakabisha. Umeona Kante lile? Linapiga hapa mashariki kusini, mashariki kaskazini, kusini kaskazini, linanyosha tu.
Chuma inanyoka.
Lile ndo Kante. Umeelewa bwana? Lile ndio Kante.
Sawa. Jimmy, tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Naona watu wameshaanza kuweka pre-order ya jezi mpya. Mnyama Simba hana mchezo.
Kikubwa kwa kuwahimiza sawa, kwa kuwahimiza wana Simba sawa, especially hawa watu wetu wanaotusambazia jezi wanatakiwa wakaweke pre-order kwa boss kubwa Jayrutty, mwaya aliyekuwa na akili nyingi, hakuna mwaya mjinga. Tayari wameshatushatangaza sawa kwamba pre-order zinatakiwa zifanye nini, ziwekwe sawa kwa ajili ya usambazaji wa jezi. Jezi nadhani kuanzia Alhamisi mpaka Ijumaa inawezekana zikafanya nini, zikawa ziko tayari. Kwa hiyo watu wakaweke oda zao mapema ili waweze kufanya nini, kupata jezi. Kwa hiyo pisi 200 na ngapi? Bei ya jumla ni 35,000. Kwa pisi 200 na ngapi? Na 40. Kwa pisi 240 ukizidisha na 35,000 unapata kama kitu milioni 8 hivi. Sawa eh? Milioni 8. Kwa hiyo bei ni 35,000, ni bei ya jumla. Na jezi nimeongea na bosi, jezi sio ya mchezo. Yaani jezi ni mara mbili.
Bado inashusha.
Umeiona jezi yetu hii? Ni mara mbili. Yaani ubora wake ni mara mbili. Yaani jezi ya klabu bingwa ni mara mbili ya jezi ya pre-season, ya season. Umeelewa? Yaani ubora wake kuanzia kitambaa, designation yake, cutting yake, mpaka ukija design ya nini? Ya maua yaliyowekwa. Yaani jinsi jezi ilivyoandaliwa.
Design
Jezi sio ya mchezo. Jezi sio ya mchezo. Kwa hiyo ule ni mtoko. Kwa hiyo watu wanatakiwa waweke pre-order, wajiandae. Na wale wana Simba tuandae 45 45 zetu 50. Sawa bwana, kichange jezi kitangazwa tu. Tunataka mechi ya kwanza pale Benjamin Mkapa, kila mtu awe amevaa jezi ya nini? Jezi ya kimataifa. Sababu jezi yako tayari ina nembo ya kimataifa na huku ina Celebration Africa.
kimataifa.
Kwa hiyo jezi yenye nembo ndo tunaitaka pale. Yani uwanja wa Benjamin nini Mkapa, uwanja usheeni wana Simba waliopendeza wenye jezi yao ya Diadora. Kuna watu wanavaa jezi zinazotengenezwa na kampuni za pedi Niha. We si Diadora, we Niha. Yaani wameona tulivyowauliza bwana, si tuna Diadora, nyewe mna nini?
Kwa hiyo Jimmy
Wakaona GSM ishazoeleka, wakaamua waeke Niha Kichina.
100.
Nia maana yake sijui nini.
Kwa hiyo Jimmy wewe umejipanga kununua ngapi?
Mimi kama kawaida yangu jezi tatu.
Na msimu huu ni watatu.
Mimi tatu na mke wangu tatu.
6.
Jumla 6. Umeelewa? Mke wangu si ana shughuli zake. Mimi namnunuliaga moja, mbili ananunuaga mwenyewe.
6 unajua bei gani? 270,000.
6 270,000 hiyo. Hey.
Pesa 4.
Naipenda Simba, nitafanyaje sasa?
200,000.
Hey, sera kodi hiyo ya miezi mitatu.
270,000.
270,000 naenda kuitema kununua jezi ya Simba. Na nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Jayrutty. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa pre-order ile namba hiyo. Pre-order, umeelewa bwana? Pre-order watu wanatakiwa wafanye nini? Waweke. Na namba uzuri wake zishafanya nini? Zishapostiwa.
Peji ya Simba.
Waende kwenye peji ya Simba. Ukishaenda kwenye peji ya Simba utakuta namba zile. Kuna namba moja naikumbuka ambayo siwezi kuisahau, 0675 333 666.
Usije ukakosea jibu.
Ile sikosei mimi. Umeelewa? Kwa hiyo waende kwenye peji ya Simba wataikuta namba ya nini? Namba zile za kuweka pre-order za Jayrutty. Au waingie kwenye Instagram ya nini? Ya Jayrutty. Ukishaingia kwenye Instagram ya Jayrutty utakutana na namba zile, utafanya mawasiliano. Au elekea moja kwa moja, sio mbali. Nenda Morocco pale, Morocco Square. Ukishafika pale floor ya 7, jengo la kati ile floor ya 7, utakutana na ofisi ya nini? Ofisi ya Jayrutty. Basi pale ukifika, kwanza utapata bahati vile vile ya kukutana na boss, ukaongea naye. Umeelewa bwana? Ukifika pale ni mapokezi mazuri, ni watu wakarimu. Reception wetu pale ni mzuri, yuko vizuri. Utakutana pale na watu ambao wanafanya wenye ustaarabu hali ya juu, wanaojua nini kuendesha biashara. Kwa hiyo utaweka pre-order yako pale na nini na kila kitu. Lakini kwa watu wa mikoani waingie kwenye page ya nini ya Instagram ya Jayrutty, au ingia kwenye page ya Simba utakutana na nini na namba zile ili uweze kuweka nini pre-order. Jezi ni chache, watu ni wengi, mahitaji ni makubwa kwa sababu price inakuwa determined by market force. Kwa hiyo wewe nenda kaeke oda yako mapema ili upate jezi mapema, zinapotangazwa tu tayari wewe ushazipata ili uweze kusambaza kwa urahisi.
Wape salamu wananchi wapo kileleni, wanakuambia baridi. Wape.
Wapumzike kwa muda, tunawapa wajifariji kwa sababu huku kwenye makundi huku shughuli yao imeisha. Kwa hiyo wajifariji kwa muda. Ukiona wao wanaongoza basi mnyama hajafanya nini? Mnyama hajacheza.
Shukrani sana.
Asante sana.